Bado tuendelee kusubiri?
Actually hizo ni family ambayo nimesaidia naye kutengeneza hii empire ambayo mpaka sasa hivi watu wengi wanaiona ya Prize Music. Yule ni mwanafamilia kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi yupo Marekani, ameenda kidogo kupumzika na nini, lakini atarudi na tutaendeleza movement kama kawaida. Lakini while yupo Marekani, sisi huko ndo tumeamua pia kuchukua wasanii wengine kuweza kuweka kwenye industry vipaji vipya, kuweza kuchangamsha industry kidogo. Yeah.
Kwa nini umeamua kumchagua mwanamke ambaye anafanya hip hop sasa hivi? Kwa nini umeamua uanzie na hip hop moja kwa moja? Kwa nini usimsign maybe mwanamke ambaye anafanya bongo flavor kama bongo flavor?
Uje kwa wasanii wa Bongo mainly imezoeleka kwa wasanii wengi wa kike wanaimba, si ndio? Kwa hiyo na ukicheki lebo nyingi kubwa hapa Tanzania, kwa mfano ukicheki lebo za kina Konde Gang na nini, zote wamesaini wasanii lakini wa kike, lakini ni wa kuimba. Mimi nikasema why not nisichukue huyu wa kurap ili aje naye kuleta challenge katika ulimwengu wao wa kurap ambao wako wasichana wachache wanaorap. Kwa hiyo nikaamua kumchukua Wadi, na pia nimeamua kumchukua Mula kwa sababu Mula nimeshakaa naye studio na nimeona the way uwezo wake wa kuandika mashairi ulivyo na vitu kama hivyo. Nikasema why not nisifanye nao hawa movement tukaleta kufikia malengo. Kwa hiyo ndio maana nikamchukua Wadi kwa sababu ana rap na kwenye rap wadada ni wachache, na pia nikamchukua Mula the Matrix kwa sababu kipaji chake kipo vizuri sana. Yeah.
Kwa hiyo tu expect hao wasanii wako kuja kuingia kwenye mziki wa mapiano kwa sababu ndo trending genre ya mziki sasa hivi.
Muziki unajua ni biashara. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo wanaweza kaimba hata singeli, tegemeeni. Sasa mwisho wa siku it's all about business. Yeah. Lakini misingi hatutoiacha. Kwa sababu ukicheki hata industry unavyosikia leo mapiano, Bongo Flava na nini, mzazi mama wa huu muziki wa Bongo Flava ni hip hop ya Marekani. Ndio ilikuja baadaye ivamia huku ikaweza kuzalisha genre nyingine tofauti. Kwa hiyo tutegemee pia wakaja kubadilika baadaye kuchanganya ladha na vitu kama hivyo. Lakini kwa hiyo sio kama wanaimba hip hop watabaki tu mainly kwenye hip hop, watafanya R&B, watafanya mapiano, watafanya singeli, yote kwa ajili ya kuweza kukusanya mashabiki, varieties ya mashabiki. Yeah.
Nilikuwa napiga story na mtu fulani, siwezi nikamdisclose jina, lakini akaniambia Duppy ni miongoni mwa producer ambaye ukienda studio kwake yuko strict sana na nataka ufanye kitu ambacho yeye anataka, sio msanii. Tena nimeambiwa leo wakati nimekuja hapa.
Muita Perfection Master.